Sifa zinaua. Kina dada, sifa zinaua. Ukiona kijana anakusifia, chunguza mara 7. Ukisifiwa, angalia hii sifa ni ya kweli. Hapa yani una sauti ya upole, mbona unaongea kama kimalaika kimetoroka mbinguni? Na unasema ni kawaida yangu. Kawaida yako. Angalieni, na mnajikuta mnajizima data. Nyumbani unaelekezwa hiki huelewi, kazi za shule haziendi, chuo humalizi. Kila siku weekend assignment upeleki. Kila siku ni kugombana na malecturer tu. Una sapu za kutosha. Mpaka nyingine zinasema tutasapua lini jamani? Kisa mahusiano, umechanganywa, umevurugwa kama mtu amekuvutisha bangi. Huelewi. Simu na wewe, simu na wewe. Kila siku unalala saa 9, saa 10, saa 9, saa 10. Utapumzika lini? Mtu amekonda ameishia. Wanangu, haya muyachunguze vizuri. Yaangalieni vizuri, yanawaumiza, yanawatesa, yanawafanya hata mambo ya Mungu hamuyapendi. Kwa sababu mwanadamu ana dhamiri. Dhamiri hai ni mto mzuri wa kulala. Ukiwa na dhamiri safi utalala kwa amani sana. Lakini vijana wengi dhamiri inawasuta kwa sababu wanajiona dhambi walizozifanya, wanajiona kwamba sina hata haja ya kwenda kukaa karibu na Mungu. Ukisikia mambo ya Mungu unakuwa aggressive, unachukia kwa sababu unajijua mwenyewe, yani una dhambi zako. Kijana ana msururu wake hapo. Juzi alikuwa sijui wapi, Masaki. Juzi ni Tegeta. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Huyu huyu kijana unamwambia twende tukabebe vipaji tupeleke. Tena beba vile mkate na divai upeleke mbele. Anaogopa, anaona kweli mimi ni mdhambi hata sisubutu. Unashangaa mtu anakuwa na hofu hofu za ajabu. Dhambi inaleta hofu. Kwa hiyo wanangu, chunguzeni haya mambo mnayoyakimbilia haya. Yanawafanya muwe baridi kwa sababu dhambi inapozesha mtu. Inakufanya usiwe na amani, unakosa maadili, unakosa moral authority au moral credibility. Unakuwa kama ng'ombe aliye katika mkia. Huwezi kufukuza nzi. Upo tu, umekaa tu.